Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Diwani Athumani amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kufanikisha upatikanaji wa wahalifu wa matukio mbalimbali nchini katika misako inayoendelea kwa sasa nchi nzima.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu mafanikio ya operesheni Usalama awamu ya tatu, Athumani amesema katika operesheni Usalama awamu ya tatu iliyofanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 29 hadi 30 mwezi Juni mwaka huu imefanikisha kukamatwa kwa vielelezo na watuhumiwa 265 nchini kote.
Jumla ya watuhumiwa 265 kwenye operation hii wamekamatwa. Na naomba niseme tu, baada ya kukamilika kwa operation hii, kamati ya uchunguzi imeshaanza kuyapitia majalada yote na vielelezo. Watuhumiwa watachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani kama itabainika kuwa walihusika kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha vitendo vya kihalifu. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye operation hii, jeshi la polisi litaendelea kufanya misako ya mara kwa mara ili kupunguza uhalifu hapa nchini. Wananchi wanaombwa waendelee kutoa ushirikiano wao katika harakati za kupambana na uhalifu wa aina yoyote hapa nchini.
Amesema wananchi watoe taarifa zitakazowezesha kupatikana kwa watu waliojihusisha na uingizaji wa dawa za kulevya au umiliki wa silaha kinyume cha sheria.